Shalom, shalom, shalom. Amani iwe nanyi nyote. Ninayo furaha tena jioni ya leo kuwa na wewe kwenye kipindi hiki kizuri cha Relationship Healing. Ninafurahi sana kuwa na wewe siku ya leo. Ni Jumatano nzuri ambayo Mungu ametupa kibali kukutana tena mahali hapa. So ninakusalimu katika jina la Yesu, na ninatamani sana wakati huu uniambie kupitia comment kwamba unatufuatilia kutokea wapi, lakini pia usiache kushare na wengine habari za ibada hii ili tusiwaache nyuma. Kama unajua kuna mtu yeyote ambaye yuko kwenye mahusiano, tafadhali share naye ibada hii ili tuweze kwenda pamoja. Na leo hasa ni kwa ajili ya wanandoa, kwa hiyo naomba usiache kumtumia au ujumbe wa ibada hii kila mwanandoa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante tena kwa ajili ya jioni nzuri ambayo umetupatia. Umesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tuko hapa jioni ya leo tena ili kujifunza, ili tusiangamie kwenye ndoa zetu, ili tusiangamie kwenye mahusiano yetu. Roho Mtakatifu, sema nasi tena jioni ya leo. Roho Mtakatifu, kupitia ibada hii ukaponye ndoa zilizoharibika. Roho Mtakatifu, kupitia ibada hii ukaponye mioyo iliyojeruhiwa. Roho Mtakatifu, kupitia ibada hii ukafufue kila mahusiano ambayo yako katika hali ya kufa na ukafanye kwa upya tena, na uzima mpya uingie kwenye mahusiano yetu. Katika jina la Yesu Kristo, nitumie jinsi upendavyo kugusa maisha ya watu wako. Ni katika jina la Yesu, amen. Amen. Basi kama nilivyosema, tafadhali usiache kutuandikia kama una swali, usiache kuuliza, usiache kutoa maoni yako, usiache kusema kile unasikia kusema kwa ajili ya huduma hii ya Relationship Healing. Tuandikie hapo kwenye comment, lakini pia iko namba hapo ukiwa na swali lolote, kama unatamani kuhudumiwa zaidi, unaweza ukatuma pia ujumbe kwenye hiyo namba hapo na utahudumiwa vizuri kabisa. Jina langu naitwa Pastor Leah Ndabila, niko na wewe tena kwenye kipindi kizuri cha Relationship Healing. Unajua, wakati ukizungumza mambo ya mahusiano, umezungumza maisha ya mwanadamu. Wakati ukigusa mahusiano, umezungumza jamii. Wakati ukigusa mahusiano, umegusa kitovu cha jamii, kwa sababu vitu vyote huzaliwa kwenye ndoa. Viongozi wanatoka kwenye ndoa, kitu chochote kinatoka kwenye ndoa. Walio na huduma kubwa wanatoka kwenye ndoa. Kwa hiyo tunapogusa ndoa, tunagusa kitovu, tunagusa kitovu cha jamii, na ndio maana Mungu alianza na taasisi hii ya ndoa kabla ya taasisi nyingine yoyote. Sasa kama ambavyo tulisema na wewe kupitia tangazo, nafikiri uliona tangazo leo, mada yetu au ujumbe wetu ni haki sawa, namna inavyoweza kuua ndoa, haki sawa inavyoua mahusiano. Sasa nitazungumza hapo, na tafadhali ninaomba uwe makini sana. Miaka ya hivi karibuni kumetokea hii haki sawa tunaita 50-50. Ilikuja kama kitu kizuri cha kumwinua mwanamke, lakini sasa kimeleta madhara makubwa sana, hasa kwenye eneo la ndoa. Na wakati mwingine nilipokuwa najaribu kutafakari haya mambo, nikagundua shetani yuko very strategic anapotaka kufanya jambo lake. Unajua shetani ni mtu wa mipango sana, ni mtu ambaye yuko kimkakati. Akitaka kutimiza ajenda yake huwa anafanya maandalizi ya kutosha na anajipanga vya kutosha. Haya mambo ya haki sawa yalipokuja, ilikuja kama ni jambo zuri sana la kutaka mwanamke apate haki. Lakini sasa unapoangalia hali ilivyo sasa, unagundua hiki kitu faida zake ni ndogo kuliko hasara. Hasara zimekuwa ni kubwa zaidi. Utaniambia Pastor Leah, unataka kusema nini? Leo hii wanaume wengi wametoka kwenye nafasi zao, wamekaa kwenye nafasi za wanawake. Na wanawake nao wametoka kwenye nafasi zao, wamekaa kwenye nafasi ya mwanaume. Na mwanamke anapokaa kwenye nafasi ya mwanaume, alafu mwanaume akakaa kwenye nafasi ya mwanamke, aidha tunapenda Lazima tokea madhara, kwa sababu Mungu hakutuumba kuwa sawa. Naomba unielewe sana. Mungu hakuumba mwanamke na mwanaume wawe sawa. Mungu aliumba mwanamke na mwanaume akawawekea madaraja, kila mtu alimweka kwenye nafasi yake. Na Mtume Paulo amezungumza vizuri sana, ukisoma kwenye kitabu kile cha Waefeso. Anasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Anaposema Bwana wetu anamaanisha Yesu Kristo. Anasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Naomba nianzie hapo kuzungumza. Mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. So wakati nilipokuwa na tafakari kufikiri kwamba mke na mume wanaweza wakawa sawa, ni kufikiri kwamba kanisa na Yesu Kristo wanaweza wakawa sawa. Naomba unielewe vizuri hapo. Anaposema mume ni kichwa cha mkewe kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa, manake anajaribu kuonyesha nafasi ya Kristo kwa kanisa, alafu na nafasi ya mume kwa mkewe. Manake tunaposema mke na mume wawe sawa, ni sawa na kusema kanisa liwe sawa na Yesu Kristo, jambo ambalo haliwezi kutokea. Jambo ambalo haliwezi kutokea kabisa. Kanisa haliwezi kuwa sawa na Yesu Kristo. Kadhalika na mwanamke hawezi kuwa sawa na mume wake. Na Mungu alifanya hivi kwa sababu zake na kwa mpango wake, ili kuleta madaraja ya kiuongozi, na kutokea hapo tuweze kutengeneza familia bora na tuweze kutimiza mpango wa Mungu hapa duniani. Naomba mnisikilize vizuri, wanandoa, wanaume na wanawake wote nisikilizeni. Kwa sababu ya kutaka haki sawa, leo hii wanawake wamejikuta wakibeba majukumu magumu sana ya wanaume, na wanaume nao wamejikuta wakiwaachia wanawake majukumu mazito sana ambayo ni ya kwao, wakiwabebesha wake zao. Kwa nini? Kinachotafutwa ni haki sawa. Haki sawa ilikuwa na maana, haki sawa ingekuwa na maana tunapomzungumzia mtoto wa kike. Maana yake tunataka mtoto wa kike asome kama mtoto wa kiume anavyosoma. Tunataka mtoto wa kike arithi kama mtoto wa kiume anavyorithi. Tukizungumza haki sawa kwa muktadha huo na kwa mtazamo huo ni sawa, lakini tunapokuja kwenye eneo la ndoa, mke na mume hamwezi kuwa sawa. Mume anabaki kuwa juu na mke unabaki kuwa chini. Mume anabaki kuwa mtawala, wewe unabaki kuwa chini ya utawala, na mume anabaki kuwa kiongozi, alafu na wewe unabaki kuwa anayeongozwa. Nisikilize, kiongozi na anayeongozwa hawawezi kuwa sawa. Vinginevyo basi hakutakuwa na maana ya kiongozi. Na ndio maana kiongozi wakati wote ni mtu wa tofauti. Kwa nini ni mtu wa tofauti? Anaonyesha wengine njia, anaongoza wengine. Sasa nianzie hapo kwanza kwa mwanaume kabla sijarudi kwa mwanamke, alafu baadaye nitakwenda kuleta wote kwa pamoja na tutamalizia hapo. Wanaume wengi leo hii si viongozi. Nilizungumza pia hivi karibuni, nafikiri kwenye ujumbe fulani. Tuna wanaume ambao sio viongozi kabisa. Sasa hivi familia nyingi zinaongozwa na wanawake. Familia nyingi zinabebwa na wanawake. Familia nyingi haziongozwi na wanaume. Sasa hivi mwanaume hana sauti kwenye familia. Familia inaongozwa na mama. Familia ina sauti ya mama. Watoto wanaijua sauti ya mama, lakini hawaijui sauti ya baba. Nisikilize, mwanaume unapoacha kuiongoza familia, familia lazima itaharibika. Utaniambia mchungaji, unataka kusema nini? Mwanamke hajaumbwa kuwa kiongozi. Ninaposema kiongozi kwa maana ya familia, yani mwanamke hajapewa hiyo nafasi kuwa kiongozi kwenye familia. Aliyepewa nafasi ya kuwa kiongozi kwenye familia ni wewe mwanaume. Kwa hiyo mwanaume unapokosa kuwa kiongozi, familia lazima itapata changamoto kubwa sana. Na ndio maana maandiko yanasema, kadhalika ninyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima. Anasema kama chombo kisicho na nguvu, ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Alafu anasema maana ninyi ni warithi pamoja wa neema. Anaposema enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, anamaanisha nini? Maana yake akili ya mwanaume ndiyo inapaswa kuongoza familia. Akili ya mwanaume ndiyo inapaswa kuongoza mke na watoto. Na ndio maana angalia familia ambayo baba amejitambua, akakaa kwenye nafasi yake, akaweza kuwaongoza vizuri mke na watoto. Hii familia inakuwa ni familia bora na vizazi vyake vyote.
Hata ukiangalia kwenye maandiko tuna familia ambazo wanaume walisimama kama viongozi, na hizi familia zimeendelea kuwa bora hata tunaposoma maandiko. Lakini tuna familia kama za kina Nabali ambazo baba alishindwa kuwa na akili kama mwanaume ya kuongoza familia. Tunaona kilichokuwa kinatokea ni familia kuangamia. Kama sio mwanamke kusimama na kuomba rehema, ile familia inaangamia. Mimi nataka nikwambie mwanaume, umepewa kuiongoza familia yako. Tunaposema familia, unapaswa kuongoza mke wako. Mwanaume hutakiwi kumwogopa mke wako. Hata kama mke wako amesoma kuliko wewe, hupaswi kumwogopa mke wako. Na mwanaume hupaswi kumwogopa mke wako hata kama mke wako ana pesa kuliko wewe. Hupaswi kumwogopa, unapaswa kumwongoza mkeo. Hata kama ulioa mwanamke aliyezaliwa kwenye familia ya kitajiri na wewe unatokea familia maskini, bado unao wajibu wa kumwongoza huyo mke wako. Wanaume, naomba mnisikilize. Wewe hauwi mwanaume kwa sababu tu una pesa. Wewe hauwi mwanaume kwa sababu tu umesoma. Wewe unakuwa mwanaume kwa sababu uliumbwa kuwa mwanaume, na wewe ni mwakilishi wa Mungu kwenye familia. Yaani wewe ndiye unayemwakilisha Mungu kwenye familia. Sasa leo wameibuka wanaume fulani hivi ambao kwanza wanawaogopa wake zao. Yaani unakuta mama akiongea ndio ameongea, baba hawezi kuongea. Tuna wanaume wanyonge, tuna wanaume dhaifu, tuna wanaume ambao mke akikohoa yeye ananyamaza kimya. Sasa unakuta familia ina sauti ya mama lakini sauti ya baba haipo. Yaani unakuta tuna wanaume wadogo kama Pilitoni. Mwanaume anaogopa mke eti kwa sababu pengine amenunua kiwanja. Hata kama amenunua kiwanja bado ni mke wako, unatakiwa kumwongoza. Wanaume, naomba mnisikilize kwa makini sana leo. Wewe ni kiongozi. Mungu amekupa hiyo dhamana. Mungu amekupa hiyo dhamana na amekuamini. Sasa mwanaume unapoacha kuiongoza familia eti kwa sababu umeoa mwanasheria, eti kwa sababu umeoa mfanyabiashara, eti kwa sababu umeoa mwanadiplomasia, eti kwa sababu pengine umeoa mchungaji kama Pastor Leah. Hata kama umeoa mchungaji kama Pastor Leah, huyo ni mke wako na bado unapaswa kumwongoza. Mungu akusaidie Mungu awasaidie wanaume kunielewa. Wakati mwingine kweli unaweza ukabahatika ukaoa mwanamke, ni mwanamke ana nafasi yake. Unaweza ukaoa mwanamke, ni mwanamke ana cheo chake, ni mwanamke ana huduma, ni mwanamke mkubwa. Unajua kuna wanawake wengine ni wanawake wamekuwa wakubwa kwa sababu ya ile nafasi ambayo Mungu amewapa, lakini bado akirudi nyumbani yule ni mke wako, anapaswa kuongozwa. Kama ni mchungaji, mimi ni mchungaji nikiwa kanisani, nikirudi nyumbani mimi ni mke wa mtu, napaswa kusikiliza sauti ya mume wangu, napaswa kusikiliza maelekezo ya mume wangu, na ninapaswa kumtii mume wangu, hata kama yeye pengine hajui hata kuhubiri, hata kama pengine yeye hajui hata kufundisha, lakini as long as ni mume wangu, tumeingia naye kwenye agano la ndoa, ninapaswa kumheshimu huyu mwanaume. Sasa leo wanaume wengi, shida hata haiko kwa wanawake. Wanaume wamejikuta wao wenyewe wamekubali unyonge. Kwa nini amekubali unyonge? Eti kwa sababu mama ana hela analipa ada, kwa sababu mke ana hela ya kuleta maendeleo nyumbani, basi mwanaume anakuwa anaitika itika. Ni marufuku wewe mwanaume kuwa chawa. Mwanaume hutakiwi kuwa chawa, iwe kwa mke wako nyumbani au popote. Mwanaume hutakiwi kuwa chawa. Mwanaume ni kiongozi. Mwanaume ni mtu ambaye amepewa dhamana kubwa sana na Mungu. Tembea kifua mbele kama mwanaume, tembea kwa kujiamini kama mwanaume, na hakikisha unakuwa smart kichwani. Usiwe mwanaume mpumbavu mpumbavu. Kuwa mwanaume ambaye kichwa kimepona, kuwa mwanaume ambaye akili yake imenyooka, akili iko sawa, ili uweze kuongoza mke na watoto wako na vizazi vinavyokuja vibarikiwe kupitia wewe. Ukiwa wewe dishi limeyumba kichwani, utaharibu vizazi vinavyokuja. Hebu mwangalie Nabali namna alivyotaka kusababisha familia iangamie kwa siku moja, familia nzima, kwa sababu ya upumbavu wake. Mimi nazungumza na wewe mwanaume, popote ulipo, kubali kumwongoza mke wako vyovyote alivyo. Hata kama mke wako ana pesa nyingi, bado ni mke wako, lazima ukae kwenye nafasi kama kiongozi. Tuna wanaume dhaifu sana katika hiki kizazi. Yaani ukuta mwanaume anaweza kaendeshwa kama gari bovu na mke wake, na baba watu anafyumwa, ananyamaza, anakuwa tu kimya. Yaani baba anaweza kakoromewa na mke wake na bado akanyamaza. Unakoromewaje na mke wako? Mke wako anakufokeaje? Wewe ni mwanaume, haiwezekani. Juzi hapa nikasikia habari za mwanamke mmoja, yeye amemwambia mume wake, alimuuliza mwanaume, nafikiri walikuwa katika hali tu ya ugomvi, katika hali ile ya kuvutana vutana.
Sikia haya maneno aliyosema huyu mama. Akamwambia mume wake, wakiita wanaume na wewe utatoka. Yaani mwanamke anakuambia hivyo na wewe unanyamaza tu. Muwajibishe mwanamke anapokuambia maneno kama hayo ili kulinda nafasi yako kama mwanaume. Hakikisha unamwajibisha. Ameambiwa kwani wakiita wanaume na wewe utatoka. Baba wa watu ameendelea kunyamaza. Ndio juzi akasema, mchungaji, mimi mke wangu jamani sio mtiifu kabisa. Mimi sioni kama shida iko kwa mwanamke, ni wewe umemlea vibaya. Mwanamke hutakiwi kumlea vibaya. Mwanamke ni kama mtoto ujue. Ni sawa na mtoto. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Na mwanamke unavyoanza naye mahusiano, misingi uliomjengea. Kama ulimjengea misingi ya yeye kulala kwenye kochi anachati, wewe unapika, basi ujue utapika siku zote za maisha yako. Angalia sana ni misingi gani unamjengea mke wako. Lazima umjengee misingi ya kukuheshimu azemani. Lazima umjengee misingi ya kujijua yeye yuko chini yako vyovyote vile. Lakini sasa leo hii mwanamke tu anaweza kajibu chochote mme wake. Tuna wanawake ambao anaweza tu akaondoka, anaenda kokote, mme wake hana taarifa. Anaweza kajipangia tu, leo anaenda Morogoro, mwanaume anakuja kuambiwa yuko Chalinze. Ai, ni namna gani tunaharibu familia? Wanaume, rudini kwenye nafasi zenu, mtiishe mke wako. Mungu amekupa mamlaka. Alimwambia Eva, utatawaliwa na mume wako, mume wako atakutawala. Mimi nasema na ninyi wanaume, ninyi ndio mnaoharibu familia. Mnapolea wake zenu kama mayai, mnaharibu familia. Mnapolea watoto kama mayai, mnaharibu familia. Leo hii tunakuwa na familia mbovu mbovu, hazina maadili, hazina mwelekeo. Kwa nini wanaume mmekataa kuwa viongozi? Mnataka haki sawa. Unajiona wewe na mke wako mko sawa. Mwanamke anaweza kakujibisha anavyojisikia. Mwanamke anaweza kakukoromea anavyojisikia. Mwanamke anaweza kajipangia chochote anavyotaka. Mwanamke anaweza kafanya mambo yake na wewe mwanaume hujui. Namna hiyo mnaharibu familia. Namna hiyo mnaharibu vizazi. Kesho na kesho kutwa tutakuwa na vizazi ambavyo havieleweki kabisa kwa sababu ya wanaume kuwa wazembe. Bado mimi naendelea kusema na wewe mwanaume, usitake kujilinganisha na mke wako. Kaa kwenye nafasi yako. Kaa kama kiongozi, usaidie familia, usaidie watoto na wajukuu wako, saidia na mke wako. Alafu mimi kitu nimekuja kurealize, mwanamke ni mwanamke tu. Yaani hicho ndio kitu nimekuja kugundua. Mwanamke ni mwanamke tu, awe mchungaji, awe askofu, awe kiongozi yeyote unayemjua wewe. Kama ni mwanamke, ni mwanamke tu. Kuna namna anahitaji sauti ya mwanaume. Hicho kitu mimi nimegundua. Yaani mwanamke ataenda bado ni mwanamke. Kuna mahali anahitaji tu mwanaume. Tena wakati mwingine anahitaji tu mwanaume wa darasa la 7 hata kama yeye ana PhD. Yaani mwanamke ataenda, kuna mahali tu anagongaga ukuta, atahitaji tu akili ya mwanaume wa darasa la 7 ili aweze kwenda. So msiwaamini wanawake kiasi cha kufikiri mko sawa nao. Hapana, sisi tunahitaji kuongozwa na ninyi. Alafu hakuna kitu kizuri kinachompa furaha mwanamke kama kuwa na mwanaume ambaye ni kiongozi. Mwanaume kiongozi ni shauku ya kila mwanamke. Kwa nini? Mwanamke hata akiwa na wazo lake anatamani amwambie mume wake, mume wangu nina wazo hili na hili, unasemaje? Alafu anakuja kwako unasema, mke wangu fanya tu unavyojisikia. Wewe sio mwanaume, wewe ni mpuuzi. Unamwambiaje mke wako fanya tu unachojisikia? Mfundishe mke wako, muongoze mke wako. Wewe ni kiongozi. Kiongozi maanake lazima muongoze, umuonyeshe njia. Nilichukia sana baba mmoja, mke wake alikuwa ameenda hospitali. Yule mama alipokwenda hospitali wakamwambia kwamba una saratani, na hiyo saratani inabidi ukatwe hicho kiungo ambacho kina saratani. Sitaji ni kiungo gani katika mwili wake. Sasa huyu mama akarudi nyumbani akamwambia majibu yametoka hospitali, wamesema kwamba inabidi kiungo fulani kikatwe, lakini wameniambia pia nije nikushirikishe. Mume wangu wewe unasemaje? Mwanaume akasema wafanye tu vyovyote wanavyojisikia. Sasa mwanamke aliporudi baadaye, walipomkata kile kiungo wakasema, yani alikuja kafa kwa haraka, wakasema wameitibua ile saratani, kwa hivyo imeweza kusambaa haraka baada ya kumkata kile kiungo. Kumbuka huyu mwanamke alipopewa taarifa ya kukatwa hicho kiungo, aliambiwa nenda mkajadili na mume wako umpe hiyo taarifa. Ameenda kwa mwanaume anasema wafanye tu wanavyojisikia. Huyu sio mwanaume, yani huyu akili yake ina tatizo. Mwanaume kwa sababu wewe ni mwakilishi wa Mungu kwenye familia, which I believe huyu baba kama angekaa akatafakari vyema kuhusu yale majibu na mpango wa madaktari, ninaamini kwamba Mungu angesema naye jambo. Mimi ndicho ninachoamini kwamba Mungu angemwambia mwache wasimkate hicho kiungo. Yule mama pengine alikuwa na miaka mingi zaidi ya kuishi, lakini sasa tuna aina ya wanaume, mwanamke anarudi na mpango mkakati fulani, anakuambia mume wangu nina wazo hili.
Naambia afanya tu unavyojisikia. Ndio wanaume tulionao saizi wamejaa. Alafu akipita nje wamevaa suruali, wamechomekea, unaweza kufikiri ni wababa. Ukikosa kuwa kiongozi, wewe unakosa kuwa mwanaume. Yaani wewe basi sijui tukuiteje. Unapokosa kumuongoza mke wako, unapokosa kumshauri mke wako, wewe unapoteza sifa ya kuwa mume. Unabaki kuwa tu kwenye wanaume lakini sio mume. Maana kuna wanaume wengi lakini wenye sifa ya kuwa mume ni wachache sana. Mume yeyote ambaye ana sifa ya kuwa mume anamuongoza mke wake, anamshauri mke wake, na inapobidi kumfokea mke wake anamfokea mke wake, na inapobidi kumkemea mke wake anamkemea mke wake, kwa lengo la kuijenga kesho yao. Lakini leo wanawake tumejiachia tu. Yaani wanawake tuko huru kupita kiasi. Na sasa mwanamke akiwa huru lazima matatizo yatokee tu. Mwanamke akishakuwa huru na amepewa nafasi kubwa, matatizo lazima yanatokea. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wanaume. Nimeanza kwa kuzungumza na mwanaume. Niwaombe sana wanaume, tafadhali msitupe uhuru sana. Kaeni kwenye nafasi zenu kama viongozi, mtuongoze vyema. Kaeni kwenye nafasi zenu kama viongozi, muweze kuongoza familia na watoto. Kumbuka nimesema mke wako hata kama amesoma bado wewe ni kiongozi. Mke wako awe na pesa nyingi bado wewe ni kiongozi. Mke wako awe na sauti kubwa kubwa kama ya Pastor Leah, bado wewe ni kiongozi wake. Ongoza mke wako. Mke wako awe mrefu alafu ni mnene, wewe ni mfupi sana na ni mwembamba, maadamu uliweza kumuoa, huyo ni mke wako. Hakikisha unamtawala, hakikisha unamuongoza. Unajua ninaposema kutawala, wengine anafikiri labda kutawala ni ile kumfanya mke si chochote si lolote, wala sio hivyo. Ninaposema kumtawala, maanake ni wewe kuwa na mamlaka. Mamlaka kwenye familia. Kwa nini Mungu amekuweka wewe kuwa Mungu mdogo kwenye familia? Mimi najua kabisa wanaume, kama mtakaa kwenye nafasi zenu, tunaenda kuponya ndoa. Moja ya tatizo, tuna wanaume wasiotaka majukumu, wamekwepa majukumu yao. Na usiwe mwanaume wewe uliyekwepa majukumu yako. Wajibika kama mwanaume, kaa kwenye nafasi yako. Msikwepe majukumu, na kwa sababu hiyo mnawacha wake zenu, mke wako ajifanyie chochote kwa sababu najua anakupaga hela. Alafu marufuku mwanaume mzima kuwa unategemea hela kutoka kwa mwanamke. Hakikisha unaweza kumudu mahitaji ya familia hata kwa uwezo wako mdogo. Hakikisha una uwezo wa kuwezesha watoto kusoma. Hakikisha una uwezo wa kuwezesha familia kupata chakula na mahitaji mengine kama mwanaume. Lakini hakikisha umekaa kwenye nafasi yako kama baba, unatawala. Wanaume ni wafalme. Mfalme kwenye himaya yake anatawala bwana. Sasa mfalme gani unakuwa mnyonge namna hiyo? Na kuna baba fulani hivi nikasikia walikuwa wanalalamika, niliwashangaa sana, walianzisha sijui chama cha wanaume walioachwa. Wapelekeeni salamu kutoka kwa Pastor Leah. Walinihuzunisha sana. Wameanzisha chama chao na wenyewe kwa furaha, tena wanahojiwa na waandishi wa habari. Mmoja anasema mke wangu alinipiga na stuli kichwani. Mwingine, oh mimi mke wangu alikuwa ananinyima unyumba. Mwingine, oh mimi alinilamba na kibao. Mimi nikaangalia kaona ni wanaume ambao akili zao haziko sawa sawa. Hivi wewe mwanaume tu unalambwaje vibao? Kirahisi tu yani, na unakubali tu mwanamke anakulamba vibao. Wewe unakuwa mjinga kiasi hicho kweli? Hebu acheni hizo mambo wanaume. Acheni kumwaibisha hata Mungu. Kwa sababu kama Mungu amekuamini akakufanya kuwa mwanaume, alafu wewe unakuwa mjinga mjinga kwenye familia, unamwaibisha hata Mungu aliyekuamini kukuweka kwenye familia. Kwa hiyo tafadhali wanaume, nasema na ninyi kwa ukali kwa sababu natamani familia ziwe bora. Na ubora wa familia hautatokana na mwanamke peke yake, utatokana na mwanaume. Mwanaume ndo anatoa miongozo. Hivi fikiri anaposema mwanaume ni kichwa, nikawa najaribu kufikiri kazi ya kichwa kwenye mwili. Mtu anaweza kakatika mguu akaishi, mtu anaweza kakatika mkono akaishi, lakini mtu akikatika kichwa ataishi? Ndoa nyingi vichwa vilishakatika, ndio maana ndoa zimepoteza nini mwelekeo, watoto wameyumba. Kwa nini vichwa vimekatika? Ni sawa na gari, injini ikifa gari haiendi. Mwanaume wewe ni kichwa, mwanaume wewe ni injini. Kama ni gari wewe ni injini, injini ikifa gari haiendi. Sasa tuna wanaume ambao vichwa vimelalalala tu, wamezubazuba tu. Hapana, wanaume amkeni, rudini kwenye nafasi zenu. Baada ya kuzungumza na mwanaume, nataka nirudi sasa kwa mwanamke. Watu wengi pia wamekuwa wakisema, mchungaji, hawa wanawake wa sasa hivi hawataki kuongozwa. Wengi wanasema mchungaji, hawa wanawake mbona na wao hawako tayari kuongozwa? Wanasema watu hawataki kuongozwa. Jamani, wanawake hamtaki kuongozwa. Sasa nirudi kwako wewe mwanamke usiyetaka kuongozwa. Madhara ya kuto kumheshimu mume wako Madhara ya kutokukubali mume wako awe kiongozi ni haya. Familia yoyote ambayo mwanaume amekosa kuwa kiongozi au familia ambayo baba amenyimwa nafasi ya kuwa mtawala, hii familia inapoteza baraka. Mwanaume akikosa kuheshimiwa ndani ya nyumba, baraka zinapotea. Na ndio maana waangalie sana wanaume ambao wamekosa kuheshimiwa kwenye familia zao, hawana baraka, hawafanikiwi. Yaani unapokosa kumheshimu mume wako, unapoteza baraka. Unamfanya mume wako asiwe na baraka. Kwa nini? Maandiko yanasema apataye mke apata kitu chema, naye apata kibali kwa Bwana. Ile kibali inayozungumzwa pale ni baraka. Anasema apataye mke apata kitu chema, naye apata kibali kwa Bwana, naye apata baraka kwa Bwana. Maana yake mke, unapokuwa mke mwenye sifa ya kuwa mke mwema. Mke mwema tunamsoma kwenye kitabu cha Mithali. Sasa nianzie hapo, maandiko yanasemaje kuhusu mke mwema? Maana Biblia inasema apataye mke apata kitu chema. Maana yake huyu mke anayekwenda pale yeye mwenyewe ni kitu chema, ni bidhaa iliyo njema. Sasa Biblia inasema huyu mke mwema ana sifa gani? Moja ya sifa ambazo niliziangalia pale, ziko nyingi lakini nitazungumza chache. Sifa ya kwanza, Biblia inasema hufumbua kinywa chake kwa hekima. Hufumbua kinywa chake kwa hekima. Wanawake wengi tumekuwa na maneno ya kuumiza. Yaani mwanamke anaweza kaongea neno hilo likamtesa mwanaume hata miaka 10. Yaani maandiko yanasema neno liumizalo huchochea ghadhabu, bali jawabu la upole hugeuza hasira. Yaani mwanamke mwema anajua namna ya kutumia kinywa. Mimi nataka niwaambie, ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya midomo ya wanawake. Wanawake wana maneno magumu kwa waume zao kiasi ambacho wengine wameua saikolojia za waume zao kwa sababu ya maneno, wengine wameua nguvu za kiume kwa waume zao, wanaume hawawezi tena kufunction vizuri. Kwa nini? Maneno yale yameharibu saikolojia, kwa sababu sex sio kwenye via vya uzazi, sex ni kwenye ubongo. Kwa kuna maneno wanawake wanaongea yanaenda yanaharibu mpaka saikolojia ya mwanaume, anashindwa kufunction kabisa. Wako wamama wa namna hiyo. Sasa wamama, mimi nataka nikwambie jambo moja. Mume wako ni mfalme na wewe ni malikia. Hapana mfalme bila malikia, hapana malikia bila mfalme. Unapojaribu kuwa malikia wa nguvu alafu huna mfalme, unajidanganya, kuna mahali utakwama. Unapoongea na mume wako, tambua unaongea na mfalme. Usijaribu kutaka haki sawa. Yaani mume anakoroma na wewe unakoroma. Unapoona mume wako ameenda juu, wewe shuka kama mwanamke. Biblia inasema jawabu la upole linageuza hasira. Jifunze kutumia kinywa chako. Unapoongea na mwanaume, jua ninaongea na mfalme, jua ninaongea na kiongozi, jua ninaongea na mtu aliyepewa mamlaka na Mungu kwenye hii familia. Je, wafalme wanaongeleshwa ovyo ovyo? Uliona wapi mfalme anaongeleshwa ovyo ovyo? Maandiko yanasema ukikaa na mfalme weka kisu kooni, lolote linaweza kutokea. Manake unapokaa mbele ya mfalme unapaswa kuwa na adabu ya kiwango cha juu. Unapaswa kuwa na discipline isiyo ya kawaida unapokaa mbele ya mfalme. Ndivyo wanawake mnatakiwa, lazima tuheshimu waume zetu. Unapoongea na mume wako, jua unaongea na mfalme. Ongea naye kama unaongea na mfalme, muweke juu kwenye nafasi yake. Nampenda sana Malkia Esther. Nampenda sana. Kumbuka alikuwa ni malkia katika himaya ile ya mfalme Ahasuero. Lakini mara hii kuna shida imetokea kwa Wayahudi, na yeye anapaswa kuwa sehemu ya majibu ya ile changamoto iliyotokea kwa Wayahudi. Ninampenda mno huyu mwanamke, pamoja na kwamba alikuwa ni malkia. Ninashangaa sana unapoenda kwa Esther, anaenda kwa mume wake. Angalia maneno aliyotumia. Hakuongea kama wanawake wa kizazi hiki wanavyoongea. Kwanza anaenda anaonyesha tu lugha ya mwili, anaenda tu hasemi kitu. Baadaye mfalme anamwambia, una nini wewe mtoto mzuri? Una shida gani wewe mrembo wangu? Ndio anasema, napo hakufika tu anaanza kuongea. Kuna wanawake mnaongea sana mbele ya waume zenu. Mwangalie Esther, amepewa nafasi ya kuzungumza, lakini anamwambia bwana wake, anasema ukiona vema. Ili neno ni vile unalisoma tu, lakini hii ni polite, pole, ni lugha bembelezi. Anasema ukiona vema. Haendi moja kwa moja kwenye hitaji lake. Ukiona vema tu, walau nikuandalie tu chakula Cha jioni tupate kula pamoja mume wangu. Hebu angalia mwanamke wa namna hii. Mfalme anamwambia wewe fanya kile unachojisikia mpenzi wangu. Kwa nini? Ameenda mwanamke kwa unyenyekevu. Mimi nataka niwaambie wanawake, wanaume sio wakorofi kama mnavyofikiri. Narudia tena, japokuwa nikiongeaga hiki kitu wamama wengi wanakasirika. Mimi kwa utafiti wangu mdogo ambao nimeufanya, wanaume ni watu wema sana. Alafu wanaume hawana mambo mengi, wanaume hawana roho mbaya. Mwanaume ni wewe ukijua namna ya kwenda na akili yake. Angalia mfalme akinyenyekewa. Mfalme Ahasuero alipoona ile humbleness ya mke wake, akaona ile hali ya unyenyekevu. Baadaye anamwambia mke wake, sasa nikupatie nini? Mimi nataka kufupisha hiyo story, wale tunaosoma maandiko tunajua. Akamwambia, mimi haja niliyo nayo, kuna shida imetokea, Wayahudi tunapaswa kuuawa. Angalia maneno ya mfalme Ahasuero, anamwambia niombe chochote, hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Wanaume wakifurahi wanatoaga hata nusu ya ufalme, lakini lazima umwendee kama mfalme, usiende kama mko sawa. Mnadanganyana na haya mambo ya Beijing kwamba mimi na mume wangu tuko sawa, haniambii kitu. Mtaumia na tutaongeza idadi ya kina single mother. Mimi nawaambia, huu ujeuri mlionao huu wa 50-50 huu, nakwambia tutakuwa na lundo la kina mama ambao wako peke yao. Na najua mtanirushia mawe. Nitasema Pastor Leah, wengine, yani kuna wamama ni wajeuri. Tukiendelea kuwa wajeuri na kufikiri kwamba sisi tuko sawa sawa na wanaume, ujue kabisa tutaongeza idadi ya wanawake wanaolea watoto peke yao. Sasa sina ugomvi na wamama kulea watoto peke yao, itokee kwa bahati mbaya, lakini sio kwa sababu ya ujeuri, hapana. Yaani tukiendelea kushupaza shingo, mimi na yeye tuko tu sawa, hawezi kuniambia kitu, na mimi nafanya kazi na yeye anafanya kazi. Nani alikudanganya kwamba ukifanya kazi unakuwa sawa na mume wako? Nani alikudanganya kwamba ukinunua kiwanja unakuwa sawa na mume wako? Nani alikudanganya kwamba ukisoma unakuwa sawa na mume wako? Huwezi kuwa sawa na mume wako, utabaki kuwa mke, atabaki kuwa mume. Naomba uelewe sana hilo. Na ninawaambia kabisa, tukiweza wanawake kuwa wanyenyekevu, tukiweza wanawake kuwa na roho zilizopondeka kwa waume zetu, nataka niwaambie amani ya ajabu sana itaingia kwenye ndoa. Na kutokea hapo tunaenda kutengeneza vizazi bora. Tuige watu kama akina Sara, anamnyenyekea mume wake, anamuita bwana wangu. Leo hii wamama wako wapi wa namna hiyo? Unakuta mama kasimamisha mapembe, anaongea sauti ya juu kuliko mume wake, alafu mnategemea kwamba kutakuwa na baraka kwenye familia. Mwanamke ukikosa kuwa na adabu unafukuza baraka kwenye ndoa yako. Mwanamke ukikosa kuwa na adabu unafukuza neema kwenye ndoa yako. Mwanamke ukikosa adabu unafukuza matendo makuu ya Mungu kwenye ndoa yako. Na ndio maana unakuta familia zinapita kwenye ukame wa uchumi, mambo hayaendi. Kwa nini? Mwanaume ameondolewa kwenye nafasi yake. Ukimuondoa mwanaume kwenye nafasi yake, yeye ndiye Mungu kamchagua kupitisha riziki kwake. So ukimdharau huyo ambaye Mungu amemwamini kupitishia baraka kwake, mtaendelea kusota kwenye hiyo familia, hampenyi, hamtoboi. Kwa hiyo wanawake, kubalini kukaa chini ya mamlaka ya waume zenu. Haya mambo ya kusema tu mkikutana huko kwenye vikoba ndiko mnadanganyana huko, mkikutana saluni, mimi haniambii kitu. Nani alikudanganya kwamba mume wako hawezi kukwambia kitu? Wewe ni nani mpaka mume wako hawezi kukwambia kitu? Tuangalie mama zetu waliotulea huko, bibi zetu. Hawa waliishi maisha magumu sana, lakini waliendelea kunyenyekea. Hivi wanawake wa leo jamani, mnabembelezwa na waume zenu afu mnaleta ujeuri. Wanaume wa siku hizi wanajua hata kubembeleza wake zao. Mababu huko walikuwa wanajua tu kuoa wake wanne, wake wangapi, alafu yeye halimi wala nini. Wewe ukisusa kupika, mwenzako anampikia. Lakini leo hii una mume wako mmoja na ni wa kwako peke yako, bado unashindwa kumheshimu mume wako, bado unashindwa kumjali mume wako kwa madai kwamba mimi tuko sawa. Alafu nisikilize, ukitaka kuwa na ndoa nzuri usipende kujifunza kwa watu ambao hawana ndoa. Yaani wewe ni mama una ndoa yako, alafu single mother ndio mshauri wa ndoa yako. Utaniambia Pastor Leah, akina single mother hawawezi kuwa na ushauri? Wanaweza, lakini ni wachache. Katika 100 wanaweza kuwa wawili au watatu ambao watatoa ushauri mzuri. Kwa nini? Yeye mwenyewe ana maumivu. Unajua kukaa peke yako ni maumivu, kuachiwa watoto ni maumivu. Yeye mwenyewe amejeruhiwa, anaona wanaume ni wanyama tu fulani hivi. Kwa hiyo hawezi kuwa na ushauri mzuri sana sana. Atakupa ushauri wa maumivu yake, atakuingizia hisia za maumivu yake. Kwa mimi niwaombe sana, kama unataka kufanikiwa mwanamke kwenye ndoa yako, usiende huko kukutana na kina single mother wanakuambia wanaume nao watu, wanaume ukiwaendekeza atakuendesha endesha. Usisikilize huo ushauri.
Nenda kwa watu walio na ndoa ambao ndoa zao hazina shida. Nenda kwa watu ambao wamekaa miaka mingi kwenye ndoa, waulize hao, taka ushauri kwao hao. Lakini mimi nasisitiza, mwanamke na mume wako hamwezi kuwa sawa. Kubali tu kunyenyekea ili amani iwepo katika ndoa. Mwanaume akiheshimiwa kwenye familia, baraka za Mungu zitakuwepo. Mwanaume akiheshimiwa kwenye ndoa, neema ya Mungu itakuwepo, na watoto watabarikiwa, na watoto wataiga tabia njema. Unajua kitu hamjui wa mama, unapodharau mume wako na watoto wanakokwenda huko wataenda dharau waume zao, kwa sababu mtoto wako hataenda kuishi na mume wake tofauti na alivyoona wewe ukiishi na baba yake. Kama ulikuwa unamtukana baba yake mbele yao anaona, naye ataenda tukana mume wake tena, yeye basi atatukana kanisani kabisa. Sababu kama ulikuwa unatukana, maana mtoto alichoona akaiga, anafanya kwa ukubwa zaidi. Kama wewe magomvi yenu mlikuwa mnagombaniana sebuleni na mume wako, na wao wataenda kugombana barabarani. Mimi naomba sana wanawake, onyesha wewe mwenyewe kwanza namna unavyomheshimu baba. Wewe ukionyesha unamheshimu baba, watoto watamheshimu mara 10 zaidi. Leo hii tuna watoto ambao unakuta wanaweza hata wakadharau tu baba zao. Kwa nini? Ameona mama mwenyewe haheshimu baba. Na kwa nini mama haheshimu baba? Anasema yeye wana haki sawa. Hakuna haki sawa kwenye ndoa. Mambo ya haki sawa ni ajenda za kuzimu, ni ajenda za kipepo. Shetani alijua kabisa kituinua wanawake zaidi, wanaume wakawa chini, ataweza kupenyeza maajenda yake anayoyataka, kwa sababu mwanamke ni mtu rahisi kudanganywa. Si mnajua hilo? Na shetani anajua, ndio maana ameweza kuwainua wanaume au wanawake akawashusha wanaume. Anajua kabisa hata kileta chochote wanawake wakiwa juu atapenyeza kwa wepesi. So ninaomba sana wanawake mkae kwenye nafasi zenu, wanaume mrudi kwenye nafasi zenu. Mambo ya 50-50 kwenye ndoa zetu hapana. Mungu awajalie neema sana. Mungu.